Nahitaji pochi kutunae, vazi na vinywele kichinae, nahitaji noti kuvimbae, nitembee na mashoga kwa nyuma.
Bienve TV.
Habari ndugu mtazamaji wa BIENVETV. Leo mko nami Tunza Amos ndani ya The Artist, ambapo tumekuja kukutana na dada yetu atakayejitambulisha kwa majina yake. Karibu.
Bienve TV.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani vile?
Ya, mimi naitwa Beatrice, ni msanii. Naishi Kigoma.
Ya, Beatrice, kama ulivyosema, nataka nijue ni unajishughulisha na kazi gani na unafanya kazi gani na maana.
Ya, mimi najishughulisha na kazi ya muziki.
Yaani wewe mwanamuziki. Nataka kujua ulianza muziki lini?
Mimi nimeanza muziki 2019.
Ya Beatrice, ulisema wewe ni mwanamuziki na ulianza 2019. Sasa tungetaka tujue ulianzia wapi?
Ya, mi kwanza muziki kuna kitu kilichonitokea. Ya. Kilichonitokea hicho kitu kuna yani nilikuwa nataka nitoe cover ya muziki wa Nandy Kivuruge. Ya, ila nikaona siwezi nikatoa cover. Nikaamua tu kuandika vya kwangu ili na mimi nitoe wimbo wangu unaitwa Nayumba.
Nayumba. Ina maana Nandy ndo alikuvutia sana kwenye mziki, ndo maana umeamua kufanya mziki na wewe.
Ya, mi katika wasanii kwanza wa Tanzania mimi namkubali Nandy. Na sio Nandy ambaye alinivutia, ila kuna kitu ambacho kimenitokea tu kama yani ule wimbo ndo umenivutia sana. Kwa na mimi nimeamua ningie kimziki.
Yaani ukajikuta talent yako imekutuma tu kimziki unaweza.
Yeah.
Na ulivyopima ukapima na ukaweza. Kwa mara ya kwanza ulivyofanya mziki, familia ilikuchukuliaje labda?
Du, yani ni hatari. Sababu kila mtu alikuwa ananiongelea vibaya, usijui hujatulia nini, majirani walikuwa wananiongelea vibaya. Wanakuta yani wananitenga hata na marafiki zangu yani. Usijue kukaa karibu na mtoto wangu utamfunza vibaya na nini, hautulii tena siku hizi nini. Tukaona sio mbaya, ila kwa sasa watu eti naona wameshaanza kunipigia saluti wananikubali.
Kwa upande wa mama na baba walichukuliaje hilo swala?
Mama na baba walikuwa hawajapenda, na hata kwa sasa baba hajapenda kivile.
Ila unafanya tu. Mshikaji je, naye alionaje?
Huyo amekubali tu kiroho safi kwa wema.
Wala hajali. Amesupport kabisa. Hivi ni ngoma ngapi umeshawahi kuzitoa na zikakupa jina na umaarufu?
Ya, mimi niseme nyimbo zangu ambazo zimenipa jina, ambazo watu wamenijua kabisa Beatrice ni msanii anafanya kazi, ni Banana na Inbox.
Yeah, Beatrice, nimeshukuru sana na nikupe hongera kwa hizo nyimbo ulizozitoa Banana na Inbox. Hivi Banana na Inbox, hizo nyimbo uliandika mwenyewe au umeandikiwa?
Beatrice, nyimbo hizo nimeandikiwa.
Umeandikiwa. Ulivyoandikiwa, umetoa idea afu ukamwambia mimi nataka nifanye kitu kama hiki. Akakwambia kama ni hivyo tunaweza, akakuandikia au yeye ametoa idea yake yeye aliyeandika?
Ya, nisema idea ya Banana mimi ndo nilitoa. Mimi ndo nilitoa idea ya Banana. Lakini idea ya Inbox ni wenyewe ndo walitoa idea yao.
Ndo akakuletea ukatoa ngoma. Okay. Kwa vizuri. Yeah, Beatrice, tunarudi nyuma kidogo kama ulivyosema. Kisa cha wewe kuingia kwenye mziki, kuna kisa kimekukuta afu ndo maana umejiachia mtoto wa kike, ukaona so watu watakuchukuliaje au watakuonaje, ukaamua tu ujiachie uimbe. Licha ya watu watakuelewa vibaya, lakini ulijiachia ukafanya kitu. Ilikuwa ni kisa kipi hasa kilichokukumba mpaka ukafika kufanya hayo mambo?
Ya, I say ni story ndefu ila anaongea kiufupi.
Haya.
Kuna mtu tulikuwa naye kimahusiano. Ya. Ikatokea siku tukaja kuachana, la tulikuja kuachana ila mimi nilikuwa bado nampenda kivile.
Ndo kaamua ukafanya mziki kwa sababu ya hilo.
Yeah.
Haingetokea hiyo ya huyo jamaa kuachana naye au kufanya kuwa naye kwenye mapenzi, huo haungekuwa msanii kwa sasa.
Sidhani, Ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Yeah, sidhani sababu nilikuwa nataka tu nifanye wimbo mmoja, lakini nilipoona bora na kipaji nikaendelea.
Kipo. Hongera yako.
Asante.
Yeah, Beatrice, hapo ulisema masuala ya kipaji. Hicho kipaji chako kimeanzia wapi labda?
Ya, mimi kipaji niseme tu kimeanzia, yani niseme toka utotoni, sababu nilikuwa ni mtu sana wa kupenda kuimba yani.
Kuimba yani.
Nilikuwa nimezoea sana kuimba vya hatari. Zaidi sana nikiona wimbo wa Nandy hivi. Yani hata vya shuleni sikumbuki.
Wewe unashindia Nandy?
Nandy tu.
Uko vizuri. Twende. Hivi Beatrice, kwenye hiyo kazi yako ni faida vipi haswa unazozipata kwa hiyo kazi?
Ya, mimi niseme faida zipo zaidi sana, nimejuana na watu wengi kupitia muziki. Ya. Nimefahamika kwa watu wengi kupitia muziki. Kuna watu ambao walikuwa wanifahamu Ya.
kabisa.
Ila sababu ya muziki wananifahamu wengi, kuna watu wananitafuta. Wanataka nimuone Beatrice, sijui nini, nataka hata nikusalimie sister vipi?
Wakujue tu.
Hivyo tu.
Yeah, Beatrice, usichoke. Na mtazamaji wangu usichoke, maswali bado yanakuja kuja. Si unajua akili zinajipanga panga tu. Ningetaka kujua hivi Beatrice, umesimamiwa na nani kwenye kazi zako hizo?
Ya, mi kwenye kazi zangu za muziki kiukweli nilikuwa najipambania mwenyewe. Ya, nafanya kazi tu mwenyewe kivu. Ila kwa sasa ndo na management, ila bado sijafanya nayo kazi kiukweli.
Haijakaa sawa. Hicho kipindi ulichokuwa unajipambania mwenyewe, ulikuwa unafanyaje labda kwa kutaka kwenda studio?
Ndio, unajua mimi ni mtoto wa kike. Na uwezo, naona na idea fulani nahitaji waniandikie wimbo, nafuata mtu niandikie wimbo, anaandika. Yeah. Naenda studio na rekodi.
Unafanya kwa bure studio?
Aha, sijawahi kufanya ngoma kwa bure studio hata siku moja, ni sio muongo.
Sasa unafanyaje?
Mi studio ni shilingi 35,000.
Na tano.
Ehe, mtoto wa kike Unavyoona kweli kama mimi naweza kukosa shilingi 35,000?
Unatoka wapi? Beatrice? Inawezekana zikakosekana.
Yeah, I say mimi siwezi nikakosa hela kama hiyo.
Uko vizuri. Au kuna shughuli nyingine nyuma ya mziki, tuambiane?
Hamna shughuli nyingine. Mimi yani nikitaka tu nifanye wimbo namwambia mahabuba wangu, baba nahitaji kufanya wimbo.
Anaachia.
Anaachia mapema tu.
Wow. Uko vizuri. Ya, twende moja kwa moja kwenye changamoto dadangu, tusichoshane. Mtoto wa kike kama ninavyoelewa mazingira yetu haya. Tunaweza tukaambiana changamoto ni zipi kwenye hiyo kazi?
Ndio, changamoto ni nyingi, nyingi tu za kutosha. Sababu nakuta kuna watu katika kazi hamna mtu yote ambaye atakupenda. Sasa yani niseme kwa upande wangu mimi ninavyoonaga maadui ni wengi sana kuliko marafiki.
Du. Pole.
Nimeshapoa.
Uadui unatokana na nini labda? Hawapendi unachokifanya au?
Sasa hapo ndo nashindwa kuelewa sababu nakuta kuna watu na wananiambia usijui msanii apogo hivyo. Amnaga msanii mfupi. Amnaga msanii mwenye muonekano kama wa kwako na nini sura mbaya. Do, najiangalia kabisa Beatrice kwenye kioo. Wewe najiangalia muda wote. Najiangalia kabisa hivi ninavyojikubali mtoto wa kike mimi mbaya.
Mbona uko fiti?
I say. Dunia na mambo mengi.
Kuhusu ufupi, Mungu si aliwaumba wafupi na akawapa na vipaji. No, usiangalie maneno yao wanakuongelea vipi. Ninachokushauri tu wewe pambana na kazi yako. Yaani kama ni wito kabisa ulitoka kwa Mungu, endelea. Ni mengi utayaona huko mbele.
Ya, mimi napambana, napambana.
Beatrice, tunaenda kwa mashauri labda kwa dadazi wengine ambao wanajihisi aibu wakifanya kazi ya mziki wataonekana kwa watu ndo wameshaachwa, yani wametengwa na familia zao. Unaweza kuwashauri kitu gani?
Ya, mimi cha kuwaambia tu wasikate tamaa. Mtu ukipenda kitu chako fanya tu. Ya, usikate tamaa. Na hakuna mzazi ambaye waga na kubali mtoto wake afanye kazi, ila unavyoendelea ndo atakubali.
Atakubali.
Ya.
Hiyo kweli kabisa. Yeah, Beatrice, hongera sana na kazi nzuri unayokwenda kuifanya. Yaani unafanya kazi ya kuelimisha jamii. Msanii ni mtu anayeelimisha jamani. Anatoa mambo yake ili kubadili wewe unayetazama. Mtazamaji wa BIENVETV, huyu mtoto wa kike.
Usichukulie jambo rahisi sana. Watoto wa kike wa siku hizi wanaogopa sometime wazazi, nikifanya hiki mzazi atachukia. Tunaenda kwa Da Beatrice. Beatrice, ningetaka kujua hivi wewe msanii unatumia kinywaji gani labda tujue?
Ya, mimi ni mpenzi sana wa soda ya tangawizi.
Soda? Tangawizi hapo?
Yeah.
Okay. Swali la kizushi dada yangu. Umeshaolewa?
Hamna.
Wow. Ila sijawaambia watazamaji eti hajaolewa ndo mufuate ana na girlfriend wake. Tunaenda. Watu wakitaka kukupata labda kwa hizo kazi zako, wakutafute kwa channel yako inaitwaje?
Ya, mimi kazi zangu kwa sasa ndo nimefungua account ila bado mpya. Inaitwa Beatrice Gerard.
Gerard.
Yeah, ila kazi zangu nyingi zipo kwenye account tofauti tofauti yani.
Za watu wengine. Yeah. Okay. Ukitaka kumtafuta Da Beatrice ni jina ni hilo alilolitaja hapo mtazamaji wangu. Tunaenda Da Beatrice, nataka nijue hivi tukiachana na mziki wa hapa mkoa, tuseme labda usonge mbele, unaweza kupendelea kufanya kazi na akina nani?
Kufanya kazi, yani mi kwa hapa tuseme kwa msanii wa kike kwa hapa Tanzania, Nandy.
Nandy tu.
Kwa kiume Alikiba.
Wow. Hongera. Ya Beatrice, umeongea vizuri, haujakosea kwa sababu ni vitu ambavyo moyo ndio umependa. Acha niulize, kwa nini unapendelea sana hao wawili na wakati wasanii ni wengi wa kiume, wakina Diamond, wakina Rayvanny wapo, Konde Genge wapo, wa kike tukija wakina Rosa Ree wapo, kwa nini umependelea wawili tu?
Ya, mimi nianze kwanza kwa upande wa Alikiba. Alikiba mimi nimempenda sababu sijawahi kuona wimbo wake ambao yani nyimbo zake zote Waga zinaelimisha.
zina trend.
Yeah. Anaga nyimbo mbaya ya kusema eti nitaweka wimbo wa Alikiba mbele ya babangu nitajisikia aibu.
Matusi
Hapana. Unaweka wimbo unajisikia kabisa, nasikia na raha. Yeah. Twende kwa Nandy. Nandy mimi nampenda cha kwanza na muonekano mzuri. Yeah, nampendeaga kwanza muonekano.
Au kwa sababu mmefanana?
Aka hatujafanana.
Mimi naona hivyo.
Aka hatujafanana. Nampendea Nandy muonekano. Yeah, na muonekano mzuri. Na hata nyimbo zake pia huwa zinaelimisha. Yeah. Na kusema kuhusu sijui akina Rosa Ree, Kemikali nani. Rosa Ree yeye anamkubali. Anafanya kazi vizuri, anapambana, anaweza. Na kwa wasanii wengine wa kike ambaye na yani ambaye na yani sijui yani kama nampenda hivi yani Angela.
Unataka kumkubali Angela.
Yeah. Kwa wa kiume naye ambaye nataka kumkubali kidogo ni Konde Gang.
Wow.
Yeah.
Mtu mnene, mtu mzito mzito.
Yeah, na siku hizi nimeona wamepost hapo na Alikiba, sijui anaenda wapi aisee. Na yaani akiungana na Alikiba nampenda mazima.
Wow. Yaani ikimfikia yeye Konde Genge, ambiwe Beatrice yani akikutana na Alikiba waungane, Beatrice anamkubali moja kwa moja.
Yeah.
Yeah, Beatrice, kama ulivyosema wewe ni mwimbaji. Na tukiwa tuko hapa, ni kweli tunaona wewe mwimbaji, ila hatujathibitisha kama wewe ni mwimbaji. Tunaweza tukapata kionjo kidogo tu kutoka kwako, kwa cover au kwa wimbo wako ambao wewe umeutoa mwenyewe.
Yeah. Nidekeze nideke unibebe popote maibu. Nibembeleze nibebe kama begi kokote maibu. Nidekeze nideke unibebe popote maibu. Nibembeleze nibebe kama begi kokote maibu. Nahitaji pochi kutunae, vazi na vinywele kichinae. Nahitaji noti kuvimbae, nitembee na mashoga kwa nyumae. Yeah.
Yeah, Beatrice, kama ulivyosema kwa upande wa mdhamini, hivi wakitaka labda wakusapoti au ukitaka labda wakumanage watu wengine, wanaweza kukupata kwenye contact gani?
Yeah, mi kwa yote yule ambaye anataka kunisupport anitafute kwa namba yangu ya WhatsApp sababu mimi sio mzoefu sana kutumia na ni mtandao mingine.
Facebook, Instagram, Twitter.
Mimi sio mzoefu sana. Yaani unakuta unaweza kunitumia SMS kule, yani nafanya kitu cha siku 3 sijajibu SMS yako. Yaani nipo busy sana WhatsApp. Kwa hiyo mtu yote yule ambaye anataka kunisupport Nitafute WhatsApp namba yangu 076 40 47 223.
Yeah, Beatrice, tusichoshane. Acha niseme tu shukrani. Asante sana kwa muda wako wa kuja kukutana nasi ndani ya Bienve TV Online. Tumeshukuru kupata machache kutoka kwako. Asante. Ya, ndugu mtazamaji wa Bienve TV, ulikuwa nami ndani ya The Artist, niite Tunza Amos. Nilikuwa na Da Beatrice, alivyosema ndio hivyo ulivyokwenda kuvisikia. Niseme tu asante na shukurani kwa muda wako. Usikose kulike, kushare, kusubscribe kazi zetu ili uwe wa kwanza kupata mambo ya Bienve TV. Asante.